Vile haikuwepo haja ya kutangazwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika enzi zake na enzi za maswahaba. Baadaye huko haja ndio ikapatikana, kwa sababu wale wote watu wa karne tatu walikuwa wakimjua. Tunasema sio kweli. Hapo ulipojifunika hapo kwenye hicho kichaka, hicho ni kichaka cha miba na tumeshakitia moto uko kweupe. Haya, jibu sasa. Maswali ndio haya. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sio lazima useme na sio lazima ujibu. Wakati mwingine unaweza ukaamua kukaa kimya tu, na wala usirudie tena kusema haya uliyosema, utafute maneno mengine. Halafu sisi tuendelea kuzitaja tu hoja hizi, lakini usiwatie watu ujinga ukaona kwamba umetoa hoja na sisi hizo ndio hoja zetu. Hoja ziko wapi? Wallahi hakuna hoja hata moja. Je, muktadhi ulikuwepo wa kutaja Mtume swalla salam kwa shakli hii katika zama za Mtume swalla salam au haukuwepo muktadhi huo? Almuktadhi lenye kupelekea na kuhukumia lilikuwepo, haikuwepo? Alafu suala la kumwadhimisha Mtume swalla salam, suala la kumfurahia Mtume swalla salam na kumtangaza Mtume swalla salam ni ibada. Kama haikuwekewa utaratibu kwa mitindo fulani, kulihusisha jambo hilo kwa mitindo fulani kiasi ambacho yajengeka katika dhana kwamba huu ndio utaratibu wa kisheria, hiyo ndio bid'a. Sasa na hili nayo likatae. Lakini kwa hakika jamaa hawa ni muflisun, wamefilisika na wala hawana hoja katika yale wanaoyadai. Sasa hawa ndio wakubwa wao, hadha kabiruhum fasaluhu. Ha? Huyu ndio mkubwa wao. Sasa muulizeni, aweza kujibu? Kwa leo nitakuwa nimefika mwisho katika muhadhara au katika majlisi yetu hii. Insha Allah kwenye majlisi nyingine tutakuja na ukamilifu wa hoja zake au shubuhati zake alizozitaja. Maneno yake ni mengi, lakini insha Allah tutajaribu kufupisha, tusiende mbali sana. Kile kilichokuwa na umuhimu wa kujibiwa tutakijibu moja kwa moja, na kile ambacho kitajibiwa kwa maswali, na kujenga maswali ni jambo moja zuri sana linawasaidia watu. Mtu akikaa akisikiliza anaweza kujiongeza kupitia maswali. Maana watu pia watakiwa wafundishwe kuhoji, si kila mtu aweza kuhoji. Na unapohoji utakiwa uhoji kwa msingi, kwa hoja, kwa ile msingi wa hoja uliouweka, sio kwamba wauliza tu. Kwa hiyo mambo kama haya nyinyi tulabu ilmu watakiwa muyadhibiti. Akikuona kwamba yule salafi ajificha, kama alikuwa azungumza anyamaza. Unajua hapa nitapigwa maswali 200 hapa, sitajibu hata moja. Hawa wana maswali ya msingi, wana hoja za msingi, sio kama hawaelewi, wanaelewa, lakini hawataki tu. Sasa sisi hatuna shida na wao, shida yetu ni watu wengine wanaodanganywa. Tutawafahamisha waelewe, tutawatoa katika usingizi walionao waelewe, asitaka basi. Sisi hatukalifishwa kuongoza watu, wama alaina illa albalaghul mubin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.